Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete, Naibu Katibu Mkuu Xavier Daudi na mtendaji mkuu wa Watumishi Housing pamoja na management nzima. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa fursa ya leo kwamba nimetembelea mradi wenu huu mzuri wa hapa Dodoma, ujenzi wa nyumba za kwa ajili ya watumishi. Nimeona pale hapa Njedengwa, lakini nimeona na pale panaitwa nini, nimeita Kisasa Relini, Kisasa Relini.
Kisasa Relini.
Nimeona pale nyumba zimeshachukuliwa zote kwa maana zimenunuliwa, lakini pia nimekuja kuona hapa pia nyumba hizi ambazo mnaendelea kuzijenga hapa Njedengwa na zenyewe nyingi zimekwisha nunuliwa, na niwapongeze wateja wanaonunua, na wengi wanakuwa ni taasisi za umma kama UDOM nimeona wamenunua nyumba nyingi, lakini pia watumishi mmoja mmoja wananunua, lakini ofisi mbalimbali za serikali na taasisi zake zinanunua nyumba. Hii ni mwelekeo mzuri sana katika kutekeleza sera ya makazi kwa watumishi wa umma, na hii ilielezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni msisitizo wa awamu yetu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima watumishi wetu wapate makazi ya stahiki ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi. Katika hili kwa kweli nawapongeza sana kwa sababu mmefanya vizuri, hongereni sana. Naamini mnafanya hivyo katika mikoa mbalimbali, hususan Dar es Salaam, Morogoro mmefanya hivyo, lakini pia mnaendelea na miradi mingine mipya. Endeleeni kuhakikisha kwamba watumishi wetu hapa nchini wanapata makazi karibu na maeneo yao wanayofanyia kazi. Ubunifu kama huu utawasaidia sana hawa watumishi wetu na hasa vijana wanaoanza kazi. Mtu anafanya kazi pale shule iko katikati ya mji pale, anakaa Nzuguni. Cost tu ya kusafiri kwenda na kurudi, tayari huyu mtu umesha compromise utendaji, umesha compromise uchumi wake, na kwa hivyo unamfanya awe masikini toka siku anaanza kazi. Kwa hiyo makazi ni sehemu ya msingi sana katika kuboresha ufanisi wa utendaji wa kazi, ambayo ndio sasa hicho tunachokitaka kama serikali, lakini pia kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaoanza kazi na hasa wanaoanza wanakuwa na maeneo mazuri ya kuanzia maisha na kujenga familia zao. Hili nilitaka nilisisitize sana. La mwisho nimalizie tu kwa kuwataka haya niliyowaelekeza myasimamie, lakini kuombe mtendaji mkuu na timu yako ya management wapangie siku waje tukae vizuri, tukae tuongee vizuri na wao wapate fursa ya kusema na tuchambue sera, sheria, taratibu, kanuni zinasemaje, ili sekta hii ambayo mmeisimamia vizuri, kwa kweli mmeisimamia vizuri na mnaenda vizuri, kwa sababu ushahidi ni haya yanayoonekana. The end justifies the means. Kama mambo yanaonekana, basi inaonekana kwamba ufanisi, kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo kwanza nawapongeza, lakini pili, njooni tukae tutafakari, tuweke vizuri kabisa mambo yote ili tuwe na hatua nzuri za mwisho na matokeo yake uwekezaji uwe na maana kwa watumishi wetu, lakini na kwa taifa pia. Asanteni sana.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.